Amini, haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Amini, haleluya, haleluya. Heri jina la Yesu. Wakati wa kukaa duniani umeisha. Siku inakuja na wakati unakuja. Yesu amerudi kuja kulichukua kanisa lake. Yesu amekaribia kuja kuwachukua watakatifu wake kuwapeleka katika enzi ya mbinguni. Shikamana na Mungu, ikatae dhambi na mtumikie Mungu kwa moyo wa kumpenda. Tolee Mungu vitu vyako visikuume unapomtolea Bwana. Moyo wako furahi, na furaha ya Mungu na Roho Mtakatifu itakuja ndani yako. Vinasema wanawake wale walimtumikia Mungu pamoja na mali zao, wakatumika katika huduma ya Yesu Kristo. Ipo thawabu, ipo baraka, ipo neema. Ya wewe mwenyewe binafsi uende uombe mbele za Bwana neema ya Mungu ya kukufungua ufahamu. Biblia inasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Inawezekana wale hata wale ambao unashauriana nao na wauliza walikuwa ni vipofu, hawezi kukuongoza katika kweli ya neno la Mungu. Kuna watu ambao wakati mwingine unatafuta mashauri kwao. Kuna watu wakati mwingine umetafuta majibu kwao, lakini kwa sababu ni vipofu hawajakuongoza sawa sawa, wote wamejikuta mnatumbukia shimoni. Mungu amemweka mtumishi wake nabii yuko hapa, Petro yuko Yafa hapa, ametuma kutoka Yafa, amechukuliwa, yuko hapa ili amsaidie Kornelio. Kornelio wa leo ni wewe. Bwana ametupaka mafuta, Bwana ametusimamisha ili tuisimamie kweli yake. Na nimekwambia mwanzoni, nimekula kiapo kuhakikisha kanisa la Mungu linakaa katika maisha matakatifu, na dhambi ndani ya kanisa la Bwana haikubaliki, hata kama utafanya kwa sio iwe pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo nasambaratisha maadui wote waliosimama kinyume na wewe na afya yako na watoto wako na familia yako na kazi zako na kila unachokifanya ambacho shetani anakipinga, apigwe maradufu kwa jina la Yesu. Achie, achie kila kitu, achie kila kitu. Natamka neno la uzima na ushindi kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa kazi yako, kwa ofisi yako, na hata wale wanaoitamani ofisi yako ili wakupindue wewe, wakapinduliwe, wakapinduliwe wenyewe, wakadhoofishwe wenyewe wanaotamani kukudhoofisha wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wanatamani waidhoofishe ndoa yako, ndoa zao zikadhoofishwe. Wanatamani waidhoofishe maisha yako, maisha yao yakadhoofishwe. Wanatamani wawadhoofishe watoto wako, watoto wao wakadhoofishwe. Wanatamani wadhoofishe kila wanachokifanya, mambo yao wanayoyafanya yadhoofishwe. Bwana akakutukuze na kukuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara yako Bwana inue, ofisi yako Bwana inue, mashamba yako Bwana yainue na kuyaponya, mifugo yako Bwana inue na kuiponya, watoto wako Bwana wainue na kuwaponya, masomo yako Bwana yainue na kuyaponya, elimu yako Bwana inue na kuiponya katika jina la Yesu. Utumishi wako kwa Mungu Bwana auinue na kuuponya, akuvishe karama na vipawa vya Roho Mtakatifu viwe ndani yako kwa jina la Yesu Mwokozi. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya, amen. Inua mikono yako, mshukuru Mungu mahali. Bwana Yesu nakutukuza. Bwana Yesu nakuinua. Bwana Yesu naleta sifa kwako. Bwana Yesu naleta heshima kwako. Bwana Yesu naleta utukufu kwako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, watu wako hawa Bwana umetuleta.
Nyumbani mwako, na tumekuabudu mahali hapa, tumekutukuza mahali hapa, tumelipokea neno lako la uzima na mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba nenda na watu wako hawa, walinde, wabariki, wastiri na kuwafunika kwa damu ya Kristo Yesu. Mkono wako Bwana usipungue juu yao, bali ukaambatane pamoja na kila mmoja, hata anapokwenda kurejea nyumbani. Roho Mtakatifu mfunike kwa damu yako ya thamani, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa Yesu Kristo Bwana.